Makala hii imeandaliwa na Talent TV na kusoma kwako nami Ali Swaleh Mshana. Tanzania tulilala na stori za Yanga kumtimua Gamondi na kumleta Mjerumani. Tuliamini tukiamka Ali Kamwe na Manara wangekuwa wana trend kwenye mitandao pamoja na Yanga yao. Lakini mambo yalibadilika majira ya saa 5 asubuhi kwa taarifa ya kushtua pale Kariakoo, ambapo ni chimbo la biashara ya kila aina uitakayo. Unapohitaja Kariakoo, unahitaja Dar es Salaam, eneo ambalo kila mtu anaingia katika jiji la Dar es Salaam. Kama hujafika Kariakoo, basi huwe bado hajaingia mjini. Ni kawaida kwa kila mwanadamu kuamka na kutoka kwenda kujitafutia riziki katika sehemu zake za kila siku. Taarifa zilizagana kusambaa kwa haraka sana kila kona, sio mtaani wala mitandaoni, kwamba Kariakoo kuna ghorofa limeanguka. Kwa kuwa tulishazoea kusikia taarifa za soko kuungua moto, basi wengine tulipuuza, ila kadri masaa yalivyozidi kusogea, taarifa ziliendelea kuwa nyingi sana. Niliamua kwenda dukani kununua bando la shilingi 500 ili niweze kuangalia ni nini ambacho kimetokea Kariakoo. Huwezi kuamini, simu ilitaka kudondoka kwa kile nilichokiona. Niliishiwa na nguvu, ila nikajipa moyo na kukumbuka kwamba mimi ni mwandishi wa habari. Nilisahau hata kuoga, japo nilichelewa, lakini ilinibidi nichukue daladala mpaka Kariakoo hadi eneo la tukio. Baada ya kufika, huzuni, vilio vilitanda sana. Nilifanya kazi, lakini si vyema kuondoka bila kupata neno kwa mama, yani Rais Samia Suluhu Hassan. Nikaamua kumpigia simu na majibu yake yalikuwa ni haya. Nimesikitika kupokea taarifa ya ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nimewaagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji, uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, idara ya management ya maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Wakati hilo likiendelea na tukimwomba Mwenyezi Mungu awape pona haraka majeruhi, tuombee pia utulivu na subira ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wenzetu wanaotafuta riziki zao katika eneo hili muhimu kibiashara nchini, ambao kwa namna mbalimbali wameathiriwa na ajali hii. Hivi punde nimezungumza kwa kirefu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhusiana na ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, na kazi ya uokoaji inaendelea. Nimempa maelekezo kuhakikisha kazi hii inafanyika kwa haraka na ufanisi na niendelee kupata taarifa ya kila hatua ya maendeleo yake. Hayo ndiyo maneno machache aliyozungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama, tunaomba utupigie simu ya mwisho, Kariakoo tunateketea.
Simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho.
Huwezi kuamini, niliwaza kumwomba mama ampigie Magufuli simu kumuuliza hivi haya majengo yalikidhi vigezo vya kuwa magorofa, ila nikakumbuka Magufuli ni hayati kitambo, maana sio kwa vilio vilivyokuwa vinaendelea mahala pale. Ukweli mama, tunakuomba utupigie simu ya mwisho, maana Kariakoo tunateketea sana.
Mimi niko karibu hapa Msimbazi na Grey. Niliposikia kishindo cha gorofa nimekimbia haraka. Kuna wengine tumechukua maiti moja tumepeleka mochwari na majeruhi mbili. Ya nyuma huko sijui baadaye, lakini ninavyosemekana hii nyumba hapa ni ya tajiri ni mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna mafundi wako chini. Wanavyojenga kule nyumba imetingishika ikaanguka. Na nakumbuka serikali hata kuna wakati ilisema bwana, manyumba mabovu magorofa haya waangalie, kwa sababu hichi kitendo angalia hapa ndani ya masaa matatu manne yanaisha. Pangepatikana greda kama gorofa ya kwanza hapo kuna watu wanapiga kelele, jamani tuokoeni, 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 tuokoeni.
Mama, tusipuuze ule usemi wa Waswahili wanaosema usipoziba ufa utajenga ukuta. Wengi wamepoteza mali zao, mitaji yao, na wengine huenda walikopa benki au vikoba ili kuendesha familia zao. Hii inaumiza sana. Wengine pia mama, wamepoteza ndugu zao, inasikitisha sana. Mama, tunakuomba utupigie simu ya mwisho, Kariakoo tunateketea sana.
Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Mama, naomba nikukumbushe tu, kuna wakati tunapaswa kukubali hasara ili faida ije kwa wingi baadaye. Najiuliza, mhandisi wa hili jengo alizingatia vigezo vya ujenzi au ndio alifurahia familia yake kunufaika na mradi huu wa ujenzi? Nakumbuka kuna mhanga mmoja alinitumia message na kuniambia, bro, hewa hamna tena, sio ni dalili ya uhai, mlelee binti yangu nampenda sana.
Huku mwingine akimlilia dada yake akisema, "Dada Maria mdogo wangu is no more. Just imagine, tokea asubuhi yupo ground, nilikuwa na chati naye nampa moyo kuwa watamfikia soon, ila message hajibu tena, inamaanisha tayari ashaiaga dunia. Mdogo wangu amekufa kikatili sana. Mama, tupigie simu ya mwisho, Kariakoo tunateketea." Makala hii imeandaliwa na Talent TV na kusoma kwako nami Ali Swaleh Mshana. Asante. Pray for Kariakoo.